Nimekuwa kimya kwa sababu nyote mnatambua kilichokuwa kinaendelea kwenye majimbo yetu hususan hapa North tangu mwezi wa 4 wa 5 ambapo kuna wimbi la madiwani wengi na hususan madiwani wa Chadema kujiuzulu kwa sababu ambazo zimekuwa zikidaiwa ni kumuunga mkono Rais Magufuli na hivyo wakaamua kujiuzulu.
Mimi sio msaliti, moyo wangu umenituma.
Kwa imetusumbua kwa muda tukijiuliza hasa ni nini na tukijaribu kuangalia hivi kweli hawa watu wanajiuzulu kwa sababu wanataka kumuunga mkono rais ama kuna kitu kingine ndani yake.
Naitwa Emmanuel Molel, ndio diwani wa kwanza kabisa kujiuzulu na wengine wengi wakaniunga mkono. Ninamshukuru sana Mungu.
Kwa nilivyokuwa hapa wakati wa bunge la bajeti ikiwa niko likizo, tulianza kufuatilia mwezi wa 5 mwaka huu mpaka leo hii mwezi wa 9. Hii kazi tumeifanya kwa miezi 4 na nikisimamia mimi mwenyewe ya kufanya uchunguzi wa kina kujua haswa ni nini kinachofanya madiwani wetu wajiuzulu, ambao walianzia kwenye halmashauri yangu ya Meru, baadaye wakaenda Arusha jiji, baadaye wakaenda Hai, baadaye tukasikia iko Monduli na Iringa.
Mimi naitwa Anderson Sikawa na niliondoka Chama cha Demokrasia tarehe 20 mwezi wa 6.
Imekuwa ikizungumzwa kila siku kwamba madiwani wanajiuzulu ili kumuunga mkono rais. Leo nimeita hapa ili kuwathibitishia pasipo shaka kwa madiwani ambao wamekuwa wakijiuzulu na kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa madai ya kumuunga mkono rais, sio kweli hata kidogo. Wamekuwa wakijiuzulu wakiunga mkono rushwa.
Nasema mimi nimeongwa. Nimeongwa na nani? Nimeongwa saa ngapi? Na nani alionionga mimi hizo fedha na ni shilingi ngapi?
Naomba nirudie, wamekuwa wakijiuzulu kuunga mkono rushwa.
Tumesikia wabunge, waheshimiwa wabunge wawili wa Arumeru Magharibi na Mashariki wakisema wana ushahidi wa kutosha kwamba wale waheshimiwa madiwani ambao walikwenda kwenye mkutano mkuu wa jana wa rais eti kwamba walinunuliwa.
Kama yuko yeyote ambaye anaweza kubisha kwamba sio kweli kwamba watu hao hawajawanunua kwa rushwa, mimi nitathibitisha, na kama nikishindwa kuthibitisha nitaachia ubunge. Niko tayari.
Tamka wazi, fulani kampa rushwa fulani, ushahidi huu hapa, mtu huyo atachukuliwa hatua.
Naomba nirudie tena, na huo ushahidi nilionao nimeufanyia kazi ndani ya ofisi za umma, ofisi za serikali.
Unajua mambo ya wanaume yanaishaga mapema, tunaachana salama, umeelewa? Mimi nilikuwa namshauri hivi mheshimiwa diwani, haya mengine yanaweza yakafanyika wewe hata kama wewe kaandike barua hata sasa hivi.
Eh, eh, eh. Mimi barua nataka nikawaletea kesho.
Umeelewa? Ma stationery yako hapa.
Maana sasa hivi na sasa hivi niliwaambia kwamba kuna mahali nilikuwa naenda faster.
Kule nani
Kwa hiyo ina maana hiyo barua mimi naweza nikaja kesho uniambie ni saa ngapi tukutane.
itype kabisa, unaweka sahihi.
Mimi na type tu. Haitakuwa na shida.
Wewe sasa muda wako mimi hata saa 1, hata saa 12.
Lakini sasa hiyo na nini nataka fikiria hapo nani hiyo kisu ili tuweze
Basi mimi nitakuongezea kidogo, nitajua cha kufanyia, lakini maliza basi.
eh.
Hata ukiniambia tumalize usiku huu mimi sina tatizo.
Haina shida. Wale mimi kwa hiyo ningekuja hapa.
Ah, kabisa. Uko serious, nimeona uko serious.
Na Rais Magufuli amekuwa akipambana, amejipambanua kwamba ni rais anayepingana na rushwa, rushwa iliyoko ndani ya mfumo na rushwa iliyo nje ya mfumo. Sasa mimi nadhani nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kuondoka kwa madiwani ni rushwa, tena rushwa iliyoko ndani ya mfumo kupitia wateule wake aliowateua wewe.
Mimi nimefunga safari kwa issue ya Brai.
Eh.
Kwanza unajua nini Wizara ya Maliasili hata ajira walikuwa hawajatangaza wala walikuwa hawahitaji watu.
Eh. Hawajatangaza. Eh.
Lakini wakasema mwezi wa 9 watamchukua tarehe 1 ambao ni leo.
Eh. Ndio.
Wakasema watakuwa na nafasi 3 sijui za nini za professional kama hiyo ya Brai.
Ndio ndio. Eh.
Kwa hiyo wakasema mwezi wa 9 watamchukua. Lakini kutofanya kazi kule yeye ni mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo aliamua.
Mm. Mm.
Brai mwenyewe ndo aliamua. Lakini pamoja na hayo kuhusu ajira sisi tunaweza tukawa tufanye maamuzi lakini tuna influence.
Ah. Mm.
Kwa mfano sasa hivi imepelea nani? Imepelea CV ya Brai peke yake, ndio maana tukao tujapeleka. Mzee Kinana mwenyewe amekuja kuchukua hayo majina hapa.
Mm.
Kwa hiyo naye kwa nafasi yake anakwenda kufanya anayojua yeye, wakati na sisi tunahangaika tunayajua sisi.
Mm.
Sio kweli kwamba watu walikuwa wanajiuzulu kumuunga mkono rais. Na mimi nimefanya uchunguzi huu kwa muda mrefu kwa kutumia vifaa vya kisasa vya kielektroniki ambavyo nilivipata nchini Uingereza nilipokuwa masomoni.
Mtu unatoka lazima mtu uangalie labda ni kwa kiasi gani.
Familia yako unaiachaje?
Maana pia wife hata ukimwambia awe na yeye anashawishika, japokuwa alikuwa ana sita.
Mimi nitakutafutia milioni hizi, hata sasa hivi ziko hapo, kama unataka kutenda ukachukue.
Eh, eh,
Milioni hizi mimi nakupa sasa hivi.
eh,
Wala sio za kwamba eti usubiri kesho usubiri.
eh,
Wewe kama uko tayari sasa hivi hapo mimi nitakupa hiyo.
mm,
Kwa kipindi ambacho utakuwa hujapata ajira, mimi nitakuwa nakulipa mshahara.
mm,
Yaani nitakupa hela yako wewe mwenyewe utajua unafanyaje.
ndio ndio. Aha, ah,
Ili sasa wakati huo wewe wakati tunakuhangaikia uje kwenye system hiyo inayobaki inatunza familia yako.
aha, aha.
Kwa hiyo ndio hilo hapo pia nilikuwa naliangalia, maana mtu ase kuondoka na maana kuna vitu ambavyo vidogo kwa maslahi ambayo utakuwa umeacha.
Yeah, of course hata familia ngoja nikwambie kwa mfano hapa.
Maana hata mimi nimejisika sana muda mrefu sana na wife.
Ngoja mimi nikwambie kitu.
Mm.
Kwa mfano sasa hivi ukisema bana mimi naachana na hii habari.
Yeah.
Mimi hata sasa hivi ukisema nikakuchukulia hela kwenye nini, nitakuchukulia na kukwambia bana hii miezi miwili au mitatu utakuwa na familia itakaa hivi, lakini wakati huo sasa sisi ni mzigo wetu sisi kukufanya uingie kwenye system ili baada ya miezi miwili mitatu flow yako ianze kuflow mwenyewe pale.
Mm. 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 Aha.
Mimi tukikubaliana sasa hivi sina matatizo.
Mm.
Sisi tuko hapa. Ndio maana tunahangaika na mambo ya Josephine na ajira zake za TRA na tunahangaika.
Ah. Eh.
Sisi wenyewe ndio tunafanya.
Wewe unasema milioni 2 haitoshi. Ni kweli. Lakini wale watu ule mkopo kule benki kwanza ujue moja, hamna mtu anatudai. Yaani Kazeri aliuflash.
Hamna mtu atadai tena. Eh.
Na wao walichotuahidi sisi na wameendelea kutupa kidogo kidogo mpaka leo.
Eh.
Walituahidi kutupa kiinua mgongo chetu.
Kina mgongo.
Yaani hiyo ndio ya kwanza ambayo walituahidi.
Eh. Na wanatoa vijana
Na wanatupa kidogo kidogo milioni 11.
milioni 11,
Ndio kiinua mgongo chote jumla nafikiri ni milioni kama 12 11.
12.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya akamwambia madiwani wote waliotoka nataka uwape pesa zao. Kwa hiyo Kazeri yeye anachokifanya ana time budget, ana time kule pamekaaje, anachomoa, anatutumia kidogo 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 kidogo.
Eh. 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 Anachomoa anatuma.
Kwa sababu sasa akipiga yote si anahojiwa.
Ama atahojiwa.
Anahojiwa, lakini yeye katuahidi, ametuambia mimi nitafanya kwa staili hii mpaka nitahakikisha nimemaliza, na hata siku ya baraza likivunjwa, siku baraza likifikia mwisho, maana yake ninayewapa kiinua mgongo chao inakuwa na nyinyi ni sehemu ya niliyowapa.
Mm. Ndio ndio. Mm.
Kwa hiyo nahesabia, kwa sababu uchaguzi huu mpaka urudiwe sio sasa hivi.
Eh. Mm.
Wapo baadhi ya wateule wa rais ndani ya mkoa wetu wa Arusha na ndani ya wilaya zetu ambao wamekuwa ndo vinara wa hili zoezi la kununua madiwani, kuwanunua kwa fedha, kuwanunua kwa vyeo, kuwanunua kwa ajira, kwa ahadi za ajira, kuwanunua kwa ahadi nyingine mpaka za kuwapa na makazi ya kuishi.
Hivi Riko, mimi Riko nakaa Katiti ati.
Eh.
Sawa.
Eh.
Riko mimi security niliyoko nayo.
Eh.
I say.
Kwa mfano nilivyokuambia, jamaa pale alikuwa anaishi Kikatiti. Eneo la Kikatiti wewe unalijua.
Mm. Eneo la katini kweli.
Sasa apige chini alafu aendelee kukaa Kikatiti. What do you expect?
Na itakuwa sio vizuri. Mm, itakuwa sio vizuri.
Sawa?
Mm.
Kwa vivyo hivyo tukaenda mtu by case by case hivyo hivyo, lakini ni almost ni amount ilikuwa vile vile ya kuja establish tu.
Eh. Eh.
Josephine alikuwa huku chini, ilibidi amove aende huku.
Eh.
Ukweli tunajua ni rushwa, na jana mmeona uwanjani kwamba rais amepewa kazi ya kuwapokea madiwani pale.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao wengine pia ambao wanapenda kukuunga mkono kwa kazi nzuri unayoifanya. Ni madiwani zaidi ya 10 hawa wamekuja kwa uwakilishi ambao wamefika hapa leo. Ninaomba wajitambulishe.
Hawa wote ni madiwani,
Wanatoka
walikuwa madiwani wengine wameamua kuacha na udiwani.
ndio ili kukuunga mkono.
Unaasha posho kwa sababu ya kurudi tu huku. Haya bana, muje mjitaje basi ninyi madiwani wa wapi, njoo usalimu hapa na sababu nataja na jina lako na chama ulichokuwa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Credo Kifuku.
Kifukwe. Haya, endelea hapa basi.
Subiri sana siku ya jana, kwa sababu tunajua kinachokwenda kufanyika kwenye uwanja. Ndio maana huu ushahidi nimekaa nao muda mrefu, kwa sababu kuna watu wanauliza kwamba kwa nini huo ushahidi umekaa nao hujautoa mpaka baada ya tukio la kamisheni la jana. Na mimi niseme watu kwamba niliamua nikae kimya kwa sababu nilihitaji engo nzuri ya kuliingilia swala hili, na lengo hii engo hii imejitokeza jana.
Kwa sababu sisi rais anakuja baada ya wiki tatu mbili.
Mm.
Hata wakati tunaongea naye tutaka tumwambie kwamba kuna vijana hivi na hivi na hivi wamehama kwa sababu yako, tunaomba uwasaidie kuondoka nao.
Mm. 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 Mm.
Ina make sense. Yuko hapa tarehe 23 mwezi huu.
Na kweli. Aha. Aha.
Kwa sisi kwa sababu kuna wanalala hapa usiku, tunataka tumwambie kwa sababu kwenye ratiba pia tunazungumza naye.
Mm. Mm.
Anazungumza na wakurugenzi wote wawili, Dasi, DSO.
Mm.
Kwa hiyo usiku nataka tumwambie bana, hebu ondoka nao watu ili hata wengine wapate moyo wa kuendelea kutoka.
Mm.
Kwa sababu hawa wametoka kwa ajili yako, inaweza ikaleta chachu zaidi.
Kwenye CCM hatuna ushemeji, kwenye CCM hatuna maneno maneno, kwenye CCM ni vitendo. Umefanya makosa, tutakuchukulia hatua sawa sawa kabisa na mkosaji mwingine.
Na sina shida na diwani kuhama chama kutoka Chadema kwenda CCM. Ni haki ya kila mtu ya kikatiba. Ni haki ya Mtanzania yote kuchagua chama cha siasa anachokitaka. Lakini na tatizo na watu wanavohama kwa sababu ya rushwa, alafu wanamuimplicate rais kwamba rais wetu naye anakuwa ni sehemu sana anahusishwa na hii sehemu ya rushwa, kwamba tunamuunga mkono rais, wakati ukweli sio. Ukweli tunajua ni rushwa.
Halo.
Habari yako bana, uko wapi?
Mimi niko Dar es Salaam.
Ah, habari ya Dar es Salaam.
Ah, tunamshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mimi naitwa Mnyeti.
Ah, vipi bro?
Safi ndugu yangu, za siku.
Salama, tunaendeleaje bwana?
Tunaendelea vizuri ndugu yangu, za huko?
Ah, sasa mimi nimekuja shamba la bibi kidogo huku pwani bwana.
Umekuja kula raha kidogo.
Ah, nimeamua nije ni refresh mind kidogo bwana.
Sasa nitaka nikuulize swali moja.
Hey.
Hivi wakati tunafanya vikao na wewe ulikuwa unarekodi?
Eh?
Wakati tunafanya mikutano mimi na wewe
Hey.
ulikuwa unanirekodi?
Nilikuwa na rekodi nini sasa?
Ani wewe nijibu tu, nataka nikuambie kitu kizuri tu.
Hapana.
Hapana.
Hey.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Mimi nidhani ulikuwa unanirekodi.
Hapana.
Mimi nilikuwa nadhani watu wale walikuwa wamekutuma kuja kunirekodi.
Hamna chochote bwana. Mimi hiyo mambo ya siasa sina za namna hiyo bwana.
Haina tabu kaka. Basi wewe unarudi lini? Ukirudi tutafutane basi.
Narudi kama wiki moja na nusu ijayo.
Basi ukirudi tutafutane ndugu yangu.
Asante.
Haya.